Unapokurupuka kutibu mfumo wa uzazi ambao ni complex ni tatizo. Mimi ningeshauri kwamba watu kabla hujafanya chochote muone daktari basi. Bwana, mimi naona kama gari linaleta shida. Kwa mfano tunazungumza habari ya mambo ya ngiri, mishipa ya ngiri na kadhalika. Hii inatokana na udhaifu katika musuli za mtu. Protini anayopata ni ya namna gani na kwa kiwango gani? Kwa sababu misuli, yani msuli ya mwili ukiwa mzuri, hakuna kitu kinacho protrude kutumbukia kwenye sehemu nyingine. Kwa sababu hernia kwa maana ya ngiri ni pale sehemu moja ya matumbo inapotumbukia au kiungo kinapotumbukia mahali pengine pasipopasa. Lakini hii inatokana na nini? Kimsingi ni chakula unachokula. Lakini sasa hii ngiri inakwenda kufanya nini kwako? Wanaume wengi wanajua. Kishapata ngiri tena inakuwa ni misukosuko. Kwenye afya ya uzazi kunakuwa na shida. Lakini pia wanawake wanapata hizi hernia, sio wanaume tu. Kwa unakuta inakuwa ni matatizo huku na huku. Ni ulaji. Kwa ulaji wa wakati huu, mtindo wa ulaji wa safari hii si tofauti sana. Kwa sababu chakula nacho kikikolezwa viungo sana ni tatizo katika kanuni za afya. Kinatakiwa kuto kupoteza ile asili yake. Lakini je, ndio vyakula ambavyo tunakula sasa hivi? Hapana. Kwa mfano hata mboga. Mboga inatakiwa itengenezwe, hizi mboga za majani za kijani kibichi. Inatakiwa baada ya kupikwa ile kijani isipotee. Sawa, najua kwenye mahoteli wanajitahidi kufanya hivyo, lakini unakuta mboga ni aina hii moja, ni hiyo wanaita sijui na jina gani, wanaita kitu kama salad.
Mchicha.
I don't know. Sasa ni mboga moja tu ambayo na yenyewe hiyo kuna shida kubwa sana yale madawa wanayopulizia kwenye hiyo. Kwa hiyo usafi ni jambo ambalo la muhimu sana. Sasa huyu ni mfanya biashara na haraka anakimbilia sehemu, atafanya hivyo vyote. Zile pesticides, zile dawa ambazo zinatumika kuua wadudu zina madhara kwenye mfumo wa uzazi ya moja kwa moja. Zile wala ni utafiti wala halina mjadala.
Huo ni utafiti ambao unasema hivyo.
Mtu kama akiwa anataka kujidhihirisha aingie tu kwenye mtandao aeleze kwamba jamaa, nataka kujua pesticides hizi zina hasara gani hasa kwenye mfumo wa uzazi. Ataona hizo huwa zinakabili moja kwa moja matezi yale ambayo yanatufanya tuwe na afya timamu ya uzazi.
Sasa endapo kama hali inakuwa hivi, nini matarajio huko mbele tunakosonga mbele, kama tatizo hili litaendelea kuwa hivi na sisi tutaendelea kula hivi, tutaendelea kunywa pia, maana umezungumzia kwamba unywaji wa vilevi kupindukia nako ni tatizo, lakini pia umezungumzia kuhusu ulaji wa vyakula vya sukari sukari sana kwamba nayo sio nzuri. Sasa mimi ninapenda kula keki, napenda kunywa vinywaji vitamu vitamu sana. Nini madhara yangu yajayo endapo nitaendelea na mfumo huu pia wa ulaji wa namna hii?
Kama tusipobadilika kwa kweli, huko mbele nadhani tunakwenda kukabili changamoto kubwa, fujo nyingi sana katika mambo haya ambayo tayari watu yanawakabili. Afya ya uzazi mimi nina wasiwasi sababu hiyo ndio delicate. Hiyo itakuwa ni tatizo. Ndoa nyingi zitaingia kwenye mvutano mkubwa na msukosuko mkubwa. Kwa sababu unazungumza habari ya sukari, keki hizi ndio utamaduni sasa hivi. Maduka ya keki sasa hivi ni biashara kubwa. Ukifungua duka la keki wewe ni mfanya biashara mkubwa sana. Kila kitu ni keki, kila kitu ni keki sasa hivi. Pita kwenye mabasi, watu wanaposafiri, vitu wanavyonunua asilimia kubwa ni vile vya sukari sukari. Lakini ni sukari gani hii? Ni ile sukari iliyosafishwa, refined sugar. Ile sio nzuri. Tuzungumze ukweli. Sasa kama elimu hii watu hawataichukua na kuifanyia kazi, itakuwa matatizo, kwa sababu wajibu wa afya bora ni wa mtu binafsi. Vyakula viko hapo, wanauza, hamlazimishi mtu, ila wewe ndio unatakiwa ujue unakula nini kwa sababu gani na hicho kitu unakula wakati gani. Ndio maana nikasemaje? Nikasema kwamba sisi wenyewe ndio wenye tatizo. Inaweza kuwa kwamba hujui, huna elimu hiyo, au kwa makusudi, kwa sababu kuna watu anajua kila kitu kuhusu madhara ya kitu fulani, lakini utakuta amekaa kwa mfano madaktari wengi wanajua vilevi vina athari kwenye afya, lakini madaktari wengi ni wanywaji wa kupindukia. Ni kitu ambacho kinajulikana. Sasa swali, hawajui? Wanajua. Kwa wakati fulani mtu anafanya kwa makusudi, anapuuza na mambo kama haya. Kwa lazima tufike mahali kama kweli, kwa sababu mtu akipata kwa mfano upungufu wa nguvu za kiume, wanalalamika kweli, anafika sasa daktari, yaani mtu akuta anakaa kabla hata hajaanza kueleza anaanza kusikitika. Bwana na ndugu yako bwana, nadhalilika ndugu yangu.
Nini? Ah bwana, gari bwana linazima. Unaona? Sasa kama mtu anakuwa muoga kiasi hicho, anapata kufedheheka kiasi hicho, mbona sasa kanuni hizi zinapuuzwa?